Ebeveyn yatak odasına bir tane banyo verdik.
Fidia lazima kamilike. Sasa nafikiri kwanza bora tupate maelezo ya
Dediğimiz kontratta 21 derece, 18 dereceydi. Biz çatı eğimini 21 derece olarak yaptık. Bunu yapmamızın sebebi de tavanları alçıpanla kapatmış olmamızdı. Çünkü yüksek yapmamız bize hiçbir şey ifade etmeyecekti.
Swala la fidia kwa wale wote ambao wanastahili kulipwa fidia, iwe ya vipando iwe ya majengo, tutahakikisha kwamba fidia zenu mnalipwa. Leo nimetoka kuuliza tumefikia wapi kuhusu fidia. Naambiwa upande wa Mangapwani tayari washalipwa, upande wa Bumbwini inaendelea kufanyika uthamini. Ndani ya wiki moja mpaka mbili tutapewa orodha ya kwanza wanaotakiwa kulipa fidia, wataitwa, watapewa pesa zao bila ya shida yoyote. Natambua kwamba mmekuwa wavumilivu, mmevumilia kipindi kirefu, na pengine sasa hivi ule uvumilivu unaanza kufika mwisho. Chukueni kauli yangu, tutahakikisha mnalipwa fidia zenu katika muda mfupi ujao, na inshallah kila mtu atapata haki yake anavyostahili. Jambo ambalo mimi sitaki kulisikia ni jambo ambalo mtu kadhulumiwa haki yake. Mtapata haki zenu, wala msiwe na wasiwasi. Chukueni kauli yangu kwamba sisi kama serikali tutajitahidi kuhakikisha kwamba nyumba mnazozipata ni nyumba nzuri. Hamwezi kutoka mtu atoke kwenye nyumba nzuri aje kwenye nyumba chini ya ile ambayo alikuwa anakaa. Sivyo tunavyotaka. Tunataka mje kwenye kitu ambacho ni bora zaidi, na ndio sababu tuko hapa leo. Tushazungumza, tushakubaliana kwamba hiki na hiki na hiki virekebishwe ili tuwe tuna kitu ambacho ni kizuri zaidi. Sasa baada ya kufanya hayo, tutawataka nyinyi wenyewe ambao mnatakiwa kuja kukaa kwenye nyumba hizi mje mwingie mtuambie hii barabara au sio barabara. Lakini mimi nina imani kwa usimamizi huu tunaokwenda nao, nyinyi nyote mtafurahi, maana lazima zitakuwa nyumba bora vile ambavyo tunakusudia ziwe.
kulikuwa na suala la fidia. Suala la fidia, kuna fidia ambayo tuliizungumza. Mzee Hamdu anajua, tumekaa vikao vingi na wazee na wamiliki, tumezungumza fidia ya vipando, tumezungumza fidia ya nyumba, lakini tunajua pia hapa kwamba wananchi walikuwa wanazungumza suala la ardhi yao. Mtu anaweza kuwa na nyumba kama yule mzee aliyosema hapa, yeye ana kiwanja, tunakizingatiaje? Haya tulizungumza na wananchi wakati ule tulipokutana Mheshimiwa Rais, na tukasema kwa hatua ya kwanza tunalipa fidia ya vipando, tunalipa na fidia ya nyumba.